Amina.
Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Mungu wangu kwa mengi aliyonitendea. Sijui niseme nini mbele zake Mungu. Ninasema tu asante.
Amina.
Kilikuwa ni kipindi cha likizo cha mwezi wa 6.
Kwa jina kaka unaitwa nani?
Kwa jina langu naitwa Geoffrey Joakim.
Kutokea wapi?
Natokea Kilela.
Ndiyo.
Sasa nilipokuwa natoka likizo nasomea shule ya Shinyanga kule mkoani.
Ndiyo.
Sasa nilipokuwa natoka likizo nikaja vizuri, niko vizuri, nikafika nyumbani nikiwa vizuri. Hapo nyumbani nilipo tarehe 6. Ila yani kufika tu nyumbani ghafla nikaanza kuumwa. Nikafikiri ni homahoma tu zitaisha. Baadaye naanza kusikia mguu unavimba. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mguu ukaanza kuvimba kweli, unavimba. Sasa tukafikiria huu utakuwa ni ugonjwa gani? Sasa tukafikiria haya magonjwa nilikuwa nimeshayaumwa, lakini huu ugonjwa umekuja yani ukiwa hatari zaidi. Mguu kavimba kabisa, nikashindwa hata kutembea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mguu kavimba kabisa, yani kiasi kwamba na sisi tukaanza kuogopa. Lakini kilichokuja kujitokeza, nilikuwa na mjomba wangu ambaye alikuwa amesumbuka sana juu ya hitaji lake juu ya kupata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye alifanikiwa kujua kuwa kuna mtumishi wa Mungu anakaa huku Songa, mchungaji Diki. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yule mjomba akaamua hata makazi yake akahama, akahamia kule ambako ni huku sasa tulipo sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akapata maombezi, hata wakamjua mchawi wake aliyekuwa anamloga ni mchawi wa karibu kabisa, mtu jirani anayemhudumia akiumwa, wanakula pamoja, wakawa wamemgundua huyo. Sasa mi mjomba wangu akaniambia twende ukaombewe, hii hali sio ya nini, sio ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi kwa imani nikachukua maamuzi, tukaja tukafika hapa, wakatuombea, akatuombea mchungaji. Baadaye yani kilipokuwa kimevimba kikapasuka kidogo. Sasa tukaamua twende hospitalini tupate angalau hata huduma ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mchungaji alichokuja kuniambia, akaniambia kwamba huu mguu wako kuna vitu walikuwa wamekutega, wanataka umwe kansa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kabla hapa hatujaenda hospitalini, akaniambia hivyo, akasema huyu mchawi wako yeye anataka akae, ukae hapo, anakuletea chakula unakula, usiende kuhangaika ili na wewe upate riziki yako. Bwana Yesu asifiwe. Nikasikia limeniumiza sana, kasema tazama, mimi nimeshakuwa yatima, inabidi nipambanie haki yangu niipate, na mimi nisaidie ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Tukaenda hospitalini, wakaosha, akakutana na mfupa ulikuwa umeshaanza kuonekana. Tukaenda wakaangalia, wakaenda kwenye vipimo pima, wakasema huyu mtoto atakuwa na kansa. Kwanza kipimo cha kwanza wakapima gonjwa la ukimwi, wakakuta nipo salama. Akasema Mungu asante, nina uchungu sana. Nikasema asante Mungu wangu kwa hili ulilonifanyia. Baada ya hapo Kila mtu aliyekuwa ananiangalia anasema huyu mtoto atakuwa ameugua kansa. Nikasema lakini Mungu wangu uliyenipigania toka zamani nikiwa mtoto mdogo, niliyepitia kwenye majaribu. Mimi nimepitia majaribu mengi, nikikwambia mpendo, naweza kuangalia, huwezi kuamini. Majaribu niliyopitia ni mengi, mapito makubwa, ila siwezi kama unaweza kuamini kwamba mimi ndo nimeyapitia yote. Sasa kwanza wakakiosha, tukaingia pale, wakatupa kitanda tukalala, lakini wakawa kila aliyekuwa anakuja kuangalia, madokta manesi wanasema twende kumpima kansa au kisukari, anakuwa na ugonjwa huo, huyu mtoto hayuko salama. Wakanipeleka wakanipima, kwanza wakanipima kisukari, wakakuta sina. Bwana Yesu asifiwe. Moyoni mwangu nikasema asante pia kwa hili Mungu wangu kunipeleka kunipima kuwa nina kansa, yawezekana nina kansa mguuni. Cha kushangaza, tumwache huyu Mungu. Mpendwa, wewe unayemchezea Mungu leo hii, majanga yakikukuta utatamani hata uone, yani sekunde hata mbili umshukuru Mungu, lakini hautapata. Au upate nafasi kidogo umwombe Mungu, hautapata. Nafasi ulionayo sasa hivi nafasi ya kumshukuru Mungu. Cha kushangaza, wakapima wakutana na gonjwa lolote. Bwana Yesu asifiwe. Tukakaa pale hospitalini, ikaendelea vizuri, tukaamua turudi nyumbani. Mimi ninachomshukuru Mungu ni kuona nilikuwa sitembei, lakini nilipokuwa nimekaa nimetoka nikitembea hadi hapa.
Hey, nilijua utaniponya, ila sikujua ni haraka hivi. Baba, nilijua
ambaye ni mzima akasema ukipata matatizo kama ya kwake, kuna wakati utatamani japo dakika mbili uwe huru uweze kumtumikia nani? Bila shaka natamani kama ningekuwa ninaweza kutembea, kama nikipona. Anaona wivu kuona sisi tuna miguu, anaona kuona tuna mikono, tunaweza kushangilia kama alivyojifunza. Anashangaa sisi ndio tumekaa namna hii. Yeye anatamani kama nisingekuwa na donda hii, basi ningekuwa na ruka ruka. Kuna kitu anakufundisha. Lakini pia mwisho anasema anamshukuru Mungu kuona kwamba anaweza kutembea sasa, ametoka nyumbani akajifikisha mahali hapa. Kwa hiyo hali yake ilikuwa mbaya sana zaidi. Haleluya kanisa. Haleluya. Anamshukuru Mungu kuona hii hali alionayo. Yaani hapo kaduchu kadogo anasema Mungu asante. Na anafundisha anasema omba sana matatizo kama haya yasikupate. Huu ndio wakati wa kumtumikia nani?
Mungu.
Ulioko mbele wakati hautambui, mtumikie Mungu. Malizia kijana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kushukuru mpendo uliyeniombea. Endelea kumuomba huyu Mungu aendelee kumlinda mchungaji wetu, aendelee kumtumia sana. Amewaponya wengi. Yawezekana nisingekuja hapa, wangenikuta na ugonjwa wa ukimwi, wangenikuta na kansa, wangenikuta na kisukari, lakini mkono ulionitoa nyumbani ukanileta hapa, Roho wa Mungu aliyemtumia mjomba wangu kunifikisha hapa, umenifanyia jambo zuri. Nimepata huduma ya kwanza kutoka kwa Mungu, ndipo nilipoenda kusaidiwa na binadamu, naye hakuwa na uwezo kwa sababu Mungu ameshafikisha muujiza wake.
Katika jina la Yesu. Haleluya. Sasa wakati tunamwombea, wale pepo wachafu walisema kwamba wamemfanya namna hii awe na sukari au kansa. Yeye anachomshukuru Mungu anasema baada ya maombezi ile chupa ikapasuka, madaktari walipopima magonjwa yote hakuna ukimwi, wakakuta kansa haipo tena, sukari ilikabaki ni donda la kawaida. Anasema wenda ingekuwa kansa ikaendelea nisingekuwa hivi nili. Kwa hiyo hapo alipo anamshukuru Mungu kupitia kwenye mikono ya mchungaji kwanza akaombewa. Baadaye madaktari wanadamu wakaja baadaye. Mshike mkono mwenzako mwambie mtangulize Mungu, wanadamu baadaye. Malizia kijana ili tena kwa mwingine.
Mpendwa, unapoona kama mambo haya we unaweza kuchukulia kawaida kwa sababu hayajatokea. Yangetokea likawa nimeshapata ugonjwa wa ukimwi, ningetamani hii nafasi, lakini nisingeipata. Lakini nachomshukuru Mungu, namshukuru Mungu nimepona sasa hivi, nipo vizuri na natarajia nikiwa sawa vizuri naelekea shuleni. Napenda kumshukuru Mungu. Asanteni sana kwa maombi yenu. Mungu awabariki.